Kutoka nchi ndogo zaidi duniani, nchi inayozungukwa na Italia katika pande zote, nchi yenye idadi ya watu 791, ambayo humo ndipo anatokea askofu wa kanisa la Roma na mkuu wa kanisa Katoliki duniani, imetoka taarifa ambayo inawaruhusu watumishi wa kanisa hilo kubariki mahusiano ambayo ni ya jinsia moja. Mara kadhaa kiongozi wa kanisa hilo Papa Francis aliwahi kuzungumza na kusema kwamba watu ambao wanajihusisha na mahusiano ya jinsia moja nao pia ni binadamu, nao ni watoto wa Mungu, lakini pia wanastahili upendo wa Mungu vile vile.
Somos todos hijos de Dios. Dios nos quiere estamos y con la fuerza que luchamos cada uno por nuestra dignidad. Ser homosexual no es un delito.
Kauli hizi kutoka katika mji huu wa Vatican zimewafanya watu wengi wamalize na kusema kuwa Papa Francis amethibitisha mahusiano ya jinsia moja kuwepo.
No es un delito. Sí, pero es pecado. Bueno, primero, distingamos pecado con delito. Pero también es pecado la falta de caridad con el prójimo. ¿Y vos cómo andás?
Kauli hizi kutoka Vatican zimewataka watumishi wa kanisa hilo kubariki mahusiano haya ya jinsia moja, lakini si ndoa. Kauli hii ya Papa Francis inasema baraka ni kwa ajili ya kila mmoja. Hakuna mtu ambaye hatakiwi kubarikiwa na wala haimbagui mtu yeyote ambaye atahitaji kubarikiwa, licha ya kuwa anaweza akawa yupo kwenye hali yeyote ile. Papa Francis ametaka kuwabariki watu hawa ambao watakuwa wapo katika mahusiano ya jinsia moja, lakini kutofanya sherehe yoyote ile au kufanya matukio makubwa ambayo yatakuwa yanaonesha kama kuna muunganiko mkubwa ambao unatambulika na kanisa kama ndoa. Bendera za wanaojihusisha na mahusiano haya ya jinsia moja zinazidi kupepea, wengi wakitafsiri kauli ya Papa Francis ikiwa inaelekea kuruhusu mahusiano haya kuanza kutambulika kama yalivyokuwa yanafahamika mahusiano mengine kama vile ndoa.
Di tendenza omosessuale sono figli di Dio.
Kwa sasa ni ruksa mashoga wanaosagana kwenda kubariki mahusiano yao, lakini si kuwafanya waoane au wawe katika misingi yoyote ya kanisa itakayowaonesha kuwa wao ni watu ambao wanatambulika na wenye muunganiko unaotambulika kidini, bali ni kwa ajili ya kwenda kupokea baraka licha ya kuwa wao wanajihusisha na kuwa katika mahusiano haya ya jinsia moja ambayo hapo awali ilikuwa hairuhusiwi kabisa, wala mahusiano haya hayakuwahi
Dio li vuole bene.
Somos todos hijos de Dios.
kutambulika kikanisa kama ni mahusiano ambayo yanatakiwa yawepo.
Dios nos quiere estamos y con la fuerza